Nilikuwa nataka nione prophet ili nieleze niko na mashida mingi. Huyu my sister in law ameniachia watoto hiyo miaka yote, nalisha hata nikipata pesa napata leo, kesho sioni pesa juu ya mambo mengi ya nyumbani. Aliniachia watoto watatu, lakini Mungu akanisaidia, mwingine akasaidika na mwingine tena baadaye yeye akafaulu maisha, lakini hao wawili sasa wadogo akaniachia tena. Aliniachia mtoto ya mdogo sana ya class 1, nikasomesha huyo mtoto. Nashukuru Mungu sana kwa sababu huyo kijana atamaliza leo form 4. Nashukuru sana.
Karibu sana my sister, tuambie majina yako na umetoka wapi na utuelezee ushuhuda wako.
My name is Amy Bor. I am coming from Bomet County. Jesus is my personal savior.
Tuambie ushuhuda wako.
Ushuhuda wangu, niko na ushuhuda mbili. Ushuhuda wangu ya kwanza ni kuhusu last of last week nikiwa hapa kanisani, prophet akatangaza kuna mkutano ya widows. Hiyo siku nilikuwa na furaha sana juu hiyo siku nilikuwa nimengojea nikijiuliza sijui nitampata aje mtumishi wa Mungu. Saa zingine hata nikitaka kumwona naona hata kuna wageni, naona wacha tu niende ikuwe siku ingine, lakini Mungu amenikumbuka. Last of last week tukaenda kwa hiyo mkutano tena, akatenda makuu kwangu. Mungu akanipumzisha kazi. Mungu akatenda kitu yenye kuwa naombea miaka mingi sana. Mungu akatenda. Mungu ni mwema.
Amen. Wow. Hebu tuelezee, wewe ni mjane?
Kuna wakati prophet akihubiri hapo, akiomba, akisema kuna watu wamepoteza wapendwa wao. Mimi nilikuwa mmoja yao, nilikuwa naamini Mungu sana. Nikitaka hata kwenda kueleza naona mimi ni hatari, watu wengine waende waone prophet, lakini Mungu nimeshinda shetani. Kuna my sister in law ipoteanga miaka 12, saa hii Mungu amenitendea makuu. Nashukuru Mungu sana.
Wow, wow. Hebu tuelezee tuelewe vizuri. Unasema kuna hitaji ulikuwa nayo, ulikuwa unataka kumuona mtumishi wa Mungu kama mjane. Hebu tuelezee ni nini hiyo?
Nilikuwa nataka nione prophet ili nieleze niko na mashida mingi. Huyu my sister in law ameniachia watoto hiyo miaka yote, nalisha hata nikipata pesa napata leo, kesho sioni pesa juu ya mambo mengi ya nyumbani.
Na hebu tuelezee kwa utukufu wa Mungu. Watoto ambao alikuachia watoto wangapi?
Aliniachia watoto watatu, lakini Mungu akanisaidia, mwingine akasaidika na mwingine tena baadaye yeye akafaulu maisha, lakini hao wawili sasa wadogo akaniachia tena. Aliniachia mtoto ya mdogo sana ya class 1, nikasomesha huyo mtoto. Nashukuru Mungu sana kwa sababu huyo kijana atamaliza leo form 4. Nashukuru sana.
Wow. Wow, pigia Bwana Yesu makofi, maana hata akiwa mjane aliachiwa na akasomesha. Ni Mungu amemsaidia. Hebu utuelezee aliweza kuenda kwa nini?
Aliweza kwenda juu, my brother hakuwa anasikia vizuri, aliugua ugonjwa yenye hata hii kuwa inaeleweka ya tumbo. Yeye akaenda akafanyiwa operation ya kwanza. Yeye sasa hakupona, vile alipona kutoka Tenwek Hospital, akarudi akakonjeka tena, akarudi tena hospitali akapasuliwa. Sasa msungu wakati huo sasa akasema amepasuliwa sasa mara ya pili, sitapasuliwa mahali nilipasua, nitawekea yeye cross sasa iwe ili achue yeye angekufa, hii ni ya mwisho, na akakuwa mwisho. Brother yangu ako hai, nashukuru Mungu sana.
Amen. Na pengine mliweza kumtafuta,
Niliweza kumtafuta sikumpata. Kuna wakati niliweza kumtafuta nikampata mbali sana, yeye akakataa tena kuja nyumbani.
na wakati ulienda kuona mtumishi wa Mungu unasema ya kwamba amerudi nyumbani.
Niko na furaha hata siwezi sema kitu. Nimejawa na furaha. Kwanza hiyo siku nilikuwa na furaha. Kama kuna wakati nimewahi enda kanisani kila siku nikiwa na furaha, lakini last of last week nilikuwa na furaha. Hata our ministers wengine nilikuja hapa chini haraka nikaulizia, prophet amesema anafanyia wapi hiyo mkutano ya widows. Sasa mwingine akaniambia tulia kidogo, nikaona huyu ni kama, nikamuuliza tena mwingine akaniambia tulia kidogo, dakika kidogo tu mtamuona prophet. Nashukuru Mungu kwa sababu tulikutana na mahitaji yangu hiyo siku. Mimi nashukuru sana, Mungu amenikumbuka.
Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Na aliporudi pengine aliwaelezea mahali alikuwa,
Hakuwa anaeleza mahali alikuwa, hata simu hakuwa na simu, ilikuwa hivyo tu.
na kwa saa hii ako nyumbani.
Saa hii nafurahi sana ako nyumbani. Mungu amenipumzisha kazi. Saa hii hata naweza tumikia Mungu kwa njia yoyote, naweza support hata ministry. Nashukuru Mungu sana.
Amen. Wow. Kwani hapo mbeleni haungeweza kufanya hizo, kutumikia Mungu, kusupport ministry? Shida ilikuwa nini?
Shida ilikuwa mingi sana. Juu ukipata pesa, pengine unaweza sema huyu mtoto ako shule, chakula ako hapo, unasikia kila mahali simu.
Amen. Lakini Mungu ameweza kumpumzisha. Tunashukuru Mungu kwa ushuhuda huo katika jina la Yesu Kristo.
It is well and good news today, church. Praise the Lord. Viewers, wherever you're watching us, we are coming live and direct from Synagogue, Kenya, the Arena of Liberty, Mlolongo. And it is testimony time, and our first testimony comes from our sister by the name Amy Bon Kosgei. And the nature of the testimony is breakthrough. Amy Bon tells us about our sister-in-law who was lost, and upon believing the Lord of this altar and meeting the man of God, Prophet M.K. Lazarus, she's testifying that our sister is back and she has taken the full responsibility of the children which she left behind. We thank God for this wonderful testimony. May the Lord bless you. Put your hands together for Jesus.
Amen. Amen. Naomba tutazame runinga zetu, kuna playback, tuone vile Mungu alitenda.
Pray in your heart.
Amen. Naweza ukatupatia ushuhuda wa pili.
Ushuhuda wangu wa pili, vile tumeona kwa runinga, kuna wakati last of last year tena tulikuwa hapa kanisani, Prophet akatuombea tukipanda hapa kwa madhabahu, tukichukua anointing faith water. Alafu ukafika wakati nikaenda na hiyo faith water na imani ya kila kitu. Nikaenda nyumbani. Sasa kuna jirani yangu akuwa anaaminia Mungu apate mtoto msichana, akuwa amekaa sana. Akuwa amekaa hata paka ilifika wakati kuwa karibu akosane na bwana yake kuhusu haya mambo ya kunini. Lakini Mungu nani? Mungu akatenda makuu sana. Vile nilienda nyumbani, anajua sisi tukifika nyumbani tuwe tunaomba, anasikia tukiimba, mi ako na kishagi, mi nikaenda nikashaka hiyo jioni. Lakini sio siku yenye nilifika, kuna siku nilienda nikashaka, akaniambia, your sister ananiambianga ati siku hizi uko na kanisa mzuri sana huko Nairobi.
Kuna prophet anaomba huko, nasikia your sister akisema, siemi hata mimi nielekeze na unishikie imani juu naona wewe siku hizi uko na imani sana. Tuna hata huyo msichana alikuwa naelekeza kanisa yetu huko nyumbani. Sasa nikaeleza kuhusu hii kanisa. Akaniambia leo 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 jioni nitakuja kwako tuombe na unishikie imani, nahitaji mtoto msichana. Akanieleza kuhusu mambo ya kwake. Akanipeleka kwake, tunapakana na yeye, tukaenda kwake, akanionyesha dawa yenye akuwa na kunywa kunywa yenye mama mwingine akuwa anampea. Nikaambia kucha nyumba ya Mungu, amini Mungu, kucha kwangu tutaomba. Akakucha jioni, tukaanza maombi, tukaomba, nikaanza kuspray anointing faith water, akaamini. Mimi siku ya kwanza mtoto alizaliwa, bwana yake hata hakuwa anaenda kanisa, nikakuwa ya kwanza kunipigia simu, Emi, Mungu amesikia maombi yenu, nimepata mtoto msichana.
Woo!
Anashukuru Mungu.
Hallelujah. Tupigie Bwana Yesu makofi. Ai. Kupitia tu kwa kumspray anointing faith water, anapokea kile alikuwa anaaminia Mungu. Si huyo ni Mungu ametenda, na situmpigie shangwe na vigelegele. Hallelujah. Wow. Hebu tuelezee alikuwa amekaa kwa muda gani bila mtoto?
Hakuwa amekaa bila mtoto miaka 10.
Miaka?
10.
Na alipoenda hospitali alikwambia daktari alimwambia shida ni nini?
Si hakunieleza hakuwa shida ni nini, lakuwa nataka tu apate tu msichana. Mtoto msichana.
Lakini alikuwa anatumia madawa.
Hakuwa anatumia madawa, ameniambia hii madawa, ameniudi. Yaani siku hizi hata nikiona huyo mama hata sinamchukia, ananileteanga tu madawa na hakuna mbadiliko, lakini nashukuru Mungu alitenda.
Na kwa saa hii amekupatia mtoto msichana.
Saa hii ako na mtoto yake msichana.
Wow. After kumspray to anointing faith water.
Akapata mtoto yake vizuri mwaka, ako na mtoto yake. Tunashukuru Mungu.
Wow, wow, wow. Amen. Tunashukuru Mungu kwa vile Mungu alikutumia ukaenda nyumbani na ukamwaminia na ukatumia chombo cha imani na ukamspray, na saa hii ako na mtoto, naye Mungu atakukumbuka katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
We also receive another testimony from Amy Bond. She's testifying about a neighbor who had not a child for 10 years, and upon believing the Lord and spraying anointing faith water, which she was given by the man of God during one of the service, during the climbing of the altar, she's testifying that now the neighbor is blessed with a baby bouncing girl. So we thank God for this wonderful testimony.